Siasa za humu nchini zikiendelea kuchukua mkondo baada ya kushindwa kwa Raila Odinga katika uchaguzi wa AUC, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wamefanya kikao cha faragha hapa jijini Nairobi. Watatu hao wenye azma ya kumfurusha Rais William Ruto kutoka Ikulu mwaka 2027, hata hivyo walikataa kuzungumza kuhusu kiini cha mkutano wao. Hata hivyo, mwanahabari wetu Ibrahim Karanja anatuarifu ni kwa nini mkutano huo si wa kupuuzwa, haswa ukijiri siku tatu baada ya matokeo ya uchaguzi wa AUC.
Inaendelea kujidhihirisha kuwa azma ya Raila Odinga kuwania uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC ilikuwa chambo kikuu cha siasa za humu nchini. Kauli zilizotolewa waziwazi zikiwa kwamba ushindi au kushindwa kwa Odinga kungeelekeza pakubwa mkondo ambao siasa za humu nchini Kenya ungefuata. Baadhi wakidhania kuwa kufeli kwa Odinga kungekuwa hasara kwa Rais Ruto na uhusiano wao wa serikali ya muungano, yani broad based. Wengine hata wakionekana kusubiri matokeo hayo ya AUC kabla wao wenyewe kutathmini njia za siasa zao wenyewe. Ni siku tatu sasa tangu chaguzi hizo kukamilika na uhusiano wa Ruto na Odinga unaonekana kuendelea kunawiri. Hii ni iwapo kauli kutoka kwa viongozi wa kisiasa na wabunge wanaoegemea upande wa wawili hao ni za kuaminika. Wapinzani wa Ruto sasa wakijipanga upya. Naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa chama cha DAPK Eugene Wamalwa wamefanya kikao cha faragha hii leo jijini Nairobi. Watatu hao ambao wameapa kuwa adui wao mkuu kisiasa ni Rais William Ruto walikaa hapa kujadili na kukataa kutoa taarifa yoyote kwa vyombo vya habari. Wakati wakiwa hapa, sauti za ilivyonoga ndoa ya kisiasa ya Ruto na Odinga zilikuwa zimesheheni si mbali sana na hapa katika bunge la Seneti.
We shall work together with a government that is committed to making Kenya great again. William Ruto, do not be distracted into negative ethnic conversation. Make Kenya great. Fix our military, fix our economy, fix our logistics, fix our health, fix our education. Make Kenya truly a Silicon Savannah. And you will have the unlimited support of Senator Moses Kajwang, the ODM Brigade, and by extension, Raila Amolo Odinga.
Our politics as ODM going forward will be based on how people treat us.
We must make Raila Odinga the Prime Minister of the Republic of Kenya. Even the Prime Cabinet Secretary, the Prime Cabinet Minister, he must, Mr. Speaker, be given that position to assist in expanding, deepening, and widening the broad-based government.
Watatu hao walipomaliza kikao chao,
Zungumza wakati ikifika, usijali.
hamna aliyetaka kuzungumza kuhusu sababu za mkutano wao, wakisema tu ni kushiriki katika kikombe cha chai kwa pamoja.
We'll make a statement on 27 that Martha Karua's party's launch.
Yes.
Today we're just having a cup of tea.
Ni majuzi tu Eugene Wamalwa alipofungua afisi mpya za chama chake cha DAPK. Kalonzo Musyoka naye anaendelea kushikilia chama cha Wiper, huku Martha Karua akibadilisha chama chake jina kutoka NARC Kenya hadi People's Liberation Party PLP. Gachagua naye akitoa ahadi za kuanzisha chama mwezi Mei mwaka huu, wote kwa lengo la kumng'atua Ruto uongozini. Ila njia atakayoamua kufuata Raila Odinga kuanzia sasa ikionekana kuwa tatizo lao kuu. Siasa za humu nchini sasa zimekuwa kama densi, na mwenye kuelekeza densi hii ni Raila Odinga, hasa baada ya uchaguzi za AUC. Wanaomuunga mkono Rais William Ruto wanataka sana Odinga kusalia na Ruto, hata wakianza mazungumzo ya jinsi watakavyomfanya waziri mkuu, huku wanaompinga Rais William Ruto wakiwa na azma ya Odinga kujiunga nao ili kufanikisha ndoto zao za kumfanya Ruto kuwa rais wa muhula mmoja. Jinsi Odinga atakavyocheza siasa zake kutoka sasa ni jambo la kusubiri na kuona. Ibrahim Karanja, NTV.